Yes, tumekutana tena mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Finest, na lengo la kukutana hapa ni kupeana habari ambazo zinahusu wasanii wa hapa Bongo, Dar es Salaam, Tanzania na pia vilevile barani Afrika kwa ujumla. Bwana, kuna habari nzito sana imetokea hapa studio ikionyesha wazi kwamba Harmonize ameweza kugewa mashiti ama kugewa mambo mabaya kwelikweli na msanii mwenzake kutoka lebo ile ya WCB ambaye ni Diamondplatnumz katika uzinduzi wake huo wa albamu yake ambayo ni la High School. Bwana, hii ni habari nzito kabisa. Hivyo basi akishaona mtoto kaka na mtoto mjomba aje aone kile kitu ambacho unakiona, kile kitu ambacho unakisikia kuhusu ujio huu wa albamu ya Harmonize ambayo ni High School, na pia vile vile na kuhusu mashiti ambayo yamepewa na msanii mwenzake kutoka pale lebo ya WCB ambaye ni Diamondplatnumz. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujamaliza alama nyekundu pale ni kwa subscribe, hakikisha unabonyeza alama hiyo, itakufanya wewe karibu na sisi na sisi tuko karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo inakuonyesha uwazi kwamba Harmonize ameweza kuachia albamu yake ama ameweza kuachia cover yake ya albamu, na pia vile vile tunaona wazi kabisa msanii mwenzake kutoka lebo ile ya WCB ambaye ni Diamondplatnumz amekuja na ameponda albamu hiyo ya Harmonize kwa kiasi kikubwa sana, kusema kwamba albamu hiyo ni mbaya, haijawahi kutokea mwaka huu 2021. Bwana, hii ni habari nzito sana. Hivyo basi nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinatambulisha msanii wa muziki wa kizazi kipya ni album, na pia vile vile album ni ngoma ambazo zinakuwa zipo katika mfumo mmoja zikiwa katika mtiririko mzuri kweli kweli wa ngoma hizo. Hivyo basi albamu ni kitu ambacho kina consider ama kitu ambacho kinakuwa na nyimbo ndani yake, yani kunakuwa na nyimbo moja mpaka 20, let's say labda moja ama 16 ama moja ama mpaka 24. Na pia vile vile album inamfanya mtu aweze ama mwanamuziki aweze kuwa mzuri kwelikweli katika utunzi wa nyimbo, kwa sababu anatunga nyimbo nyingi ndani ya muda mchache. Hivyo basi siku ya juzi, siku ya jana, Harmonize ameweza kuonesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye ameachia cover yake ya albamu ya High School ama Arizona. Hii ni albamu ambayo imetengenezwa na watu wengi kweli kweli mashuhuri katika nchi tofauti tofauti katika nchi ile ya Ulaya. Hivyo basi maproducer wengi wametumika kutengeneza albamu hii ya High School ya Harmonize. Na vile nimkumbushe tu mtazamaji kwamba hata Mr Simon aliweza kutuma nauli kutoka nchini Norway ili afike katika mji ule wa Marekani, katika mji ule wa Arizona, ili mradi kufanya mambo na kurekebisha albamu hii ya Harmonize ambaye ni High School. Na pia tunaona wazi kabisa aliyeshirikisha maproducer wengine kutoka nchi ile ya Marekani kama wakina Chris Leeds, lakini wakina Chris Leeds na wengine kibao katika albamu hiyo ya High School. Sasa kitu ambacho kimetokea baada ya kwa Harmonize siku ya jana kuonesha na kuposti wazi kabisa kwamba yeye kama yeye uzinduzi wa albamu yake atafanya siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 11 ndani ya mwaka huu 2021 katika ngoma yake ile ya Konde Gang. Na tunaonyesha wazi kabisa kwamba baada ya kuposti hiyo picha ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye ameposti cover na ngoma ambazo zitakuwepo katika albamu yake hiyo ya High School. Hivyo basi wasanii wenzake wamekuja wakimpongeza baadhi na wasanii wengine wamekuja wakimponda, lakini tukizungumzia swala la msanii mwenzake mkubwa kweli kweli katika nchi ya Tanzania, namzungumzia hapa Diamondplatnumz, amekuja na kuiponda albamu hii na kusema kwamba ni albamu mbaya kweli kweli na haijawahi kutokea. Sasa Diamondplatnumz amekuja katika ukurasa wake wa Instagram na katika ukurasa wake wa Twitter amekuja kuandika hivi: "This is album ya Harmonize, lakini sidhani kama itakuwa album bora ndani ya mwaka huu." Inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye Harmonize, yeye Diamondplatnumz ameona wazi kabisa kwamba albamu ya Harmonize ya High School haitakuwa nzuri, yani itakuwa ni mbaya kweli kweli, na ni albamu ambayo itakuwa haijawahi kutokea ndani ya mwaka huu. Hivyo basi labda albamu ambayo itakuwa bora ndani ya mwaka huu itakuwa ni ile ya Alikiba ambayo ni Only King ambayo alitoa wiki mbili nyuma. Nafahamu kwamba wasanii wakubwa watatu wa nchi hii ya Tanzania, ukimtaja Diamondplatnumz, ukimtaja Alikiba, ukimtaja na Harmonize, wawili ndio wameshatoa albamu, namzungumzia hapa Harmonize na Alikiba. Lakini upande ule wa Diamondplatnumz ama upande ule wa WCB hatujaona albamu kutoka kwa msanii huyo, lakini tunaona wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Diamondplatnumz ameweza kuponda albamu ya Harmonize na kuisifia albamu ile ya Alikiba. Labda huenda albamu ya Alikiba ndio itafanya mauzo mazuri kwa maneno ambayo yameongea Diamondplatnumz, lakini kwa upande ule wa Harmonize amesema kwamba albamu hiyo ni mbaya na hata akiangalia ngoma zake zimekuwa sio ngoma nzuri za kuvutia katika albamu hiyo. Na tunafahamu kwamba ngoma ya Teacher Ngoma ambayo ilikuwepo katika ngoma za kawaida hizi ambazo zilikuwa ni single single, na pia vile vile katika ngoma ile ya Sandakalawe ambayo amefanya kama remix, amemshirikisha Busiwa kutoka nchi ya Afrika Magharibi, ilikuwepo katika ni ngoma, ilikuwa ni ngoma single, na pia hata ngoma ile ya dunia amekuwa ameirelease katika ukurasa wake wa Instagram. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba ngoma hizo za ndani ambazo zipo ndani ya albamu hiyo ya High School hazitakuwa vizuri kwa upande ule wa Diamondplatnumz ama upande ule wa WCB. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuongea Diamondplatnumz kuhusu swala hilo la kuposti cover ile ambayo inaonyesha wazi kwamba ngoma zipo za Harmonize katika albamu yake hiyo ya High School. Hivyo basi hayo ni maneno ya Diamondplatnumz kuhusu albamu hiyo na kuhusu cover hiyo na kuhusu ngoma hizo ambazo zipo katika albamu hiyo ya High School ya Harmonize. Bwana, watu ni wengi kwelikweli wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la Diamondplatnumz kuponda na kuiponda na kusema kwamba albamu ya Harmonize itakuwa mbaya kwelikweli katika mwaka huu, labda ile albamu ya Alikiba ndio itakuwa bomba katika mwaka huu. Basi kuna huyo rafiki la Matrida Vitus anasema kwamba Diamondplatnumz ana chochote cha kusema, asubiri ya kwake ya kwetu ya nini? Huo ni Matrida Vitus. Na pia kuna mwingine hapa Afrika la Norbert Deo anasema kwamba mimi ninavyofahamu kwamba Harmonize ndiye teacher wa muziki wa Babongo, lazima wakimbize na azidi kuwapa oma ya jiji. Huo ni Norbert Deo. Na pia kuna mwingine hapa Afrika la Steven Mtembele anasema kwamba Harmonize never stop. Huyu ni Steven Mtembele. Na pia kuna mwingine hapa Afrika la Ali Banka anasema kwamba kwa jinsi ninavyoona Harmonize ndiye mtu mbaya kwelikweli katika mziki huu wa Bongo Flava. Basi comment nyingi sana upande huu wa Instagram ikionyesha wazi kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakimsifia Harmonize na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimponda Harmonize juu ya ujio wake huu wa albamu yake hii ya High School ama Arizona. Hivyo basi watu ni wengi kwelikweli wakizungumzia albamu hii, na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba albamu ya Harmonize ambayo ni High School ipo tayari kabisa, na pia vile vile siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 11 ndipo ataanza kuiachia katika mikono ya Tanzania na pia katika dunia nzima watajua kwamba albamu ya Harmonize imeshatoka siku hiyo tarehe 5 mwezi huu wa 11 mwaka 2021. Hivyo basi lengo la kwanza katika kufika katika nchi ya Marekani limeshaisha kwa upande ule wa Harmonize na kwa upande ule mzima wa Konde Gang Music Worldwide. Hivyo basi limebaki lengo moja tu la kumalizia tour yake ile ya Harmonize Tour katika nchi ya Marekani na kurudi nyumbani na kufanya shughuli zingine ziendelee za kimuziki na kupiga hatua nyingine katika muziki wake huu wa Bongo Flava. Bwana, sasa katika albamu hii kuna watu ambao wameshirikisha kutoka Afrika Magharibi, kama kuna Sakodai, kuna Naila Male, kuna Bosiwa. Hao ni watu ambao wamekuwa wakishirikishwa katika albamu hii ya Harmonize ambaye ni High School. Lakini kukirudi barani Tanzania kuna watu watatu ambao wameshirikishwa katika albamu hii ya High School. Hivyo basi kuna Hibla ndani yake humu, pia kuna Angela na pia kuna Sholo Mwamba yule mtaalamu wa Singeli kutoka Uswahilini TZ. Bwana, watu ni wengi kweli kweli wakisubiri albamu hii ya Harmonize kuona wazi kwamba itakuwaje na mapokezi yake yatakuwaje. Je, ipi itapokelewa vizuri kweli kweli katika upande ule wa Kings Music, hapo upande ule wa Alikiba katika albamu yake ile Only King. Bwana, ukiwa kama mdau kisha toka comment yako kuhusu swala hili, wewe unaonaje ni kwa upande wako ni sahihi kwa Harmonize kupondwa na Diamondplatnumz na kusema kwamba albamu yake itakuwa ni mbaya ama sio sahihi? Na pia vile vile hakikisha na like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo kwa subscribe. Bwana, mimi langu jina ni Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.